Ambao unaendana kabisa na matakwa ya kikatiba ambayo matakwa hayo yalitulazimu baada ya kupitisha katiba yetu tukalazimu kwenda kwenye
Wewe tu yani.
Kuna mtu anapata zeka ni kubwa sana.
Ni kubwa. Afsi wako wenyewe sasa hivi.
Kuna vitu vingine sio kila kitu cha kushindana.
Nitakwambia hivyo, yaani labda pesa za kushinda.
Kuna vitu vingine sio vya kushindana. Yaani wewe furahia kile ulichokipata wewe. Regardless mwingine kapata nini kikubwa kidogo, wewe achana naye.
Mna uhakika sio vya kushindana?
Eh?
Sio vya kushindana.
Vipo vingine ambavyo sio vya kushindana.
Kuna vipimo vya maendeleo, mojawapo ni iko kuwa na mvuto, kuwavutia wadhamini, yani kuzivutia pesa zikaja zikapelekwa.
Utajuaje kama una maendeleo? Ufanye jambo kubwa.
Kwani maendeleo yako na yangu Ahmed lazima yafanane?
Sio yafanane, inabidi tushindane.
Kila mtu ana hatua ya maendeleo yake.
Kuna mwingine kuwa na wake wawili ndo maendeleo yake.
Yani inabidi mi sio, yani nikiwa chini sitaki kuridhika, ni kwamba hapa ndo nastahili, natakiwa kupambana.
Sasa wewe utajua mimi kwangu mimi hapo panakuwa panatopa, kwangu mimi hapo ni pa juu.
Ila
Yaani pa juu kwako wewe sio lazima pawe pa juu kwangu mimi.
embu
Yani inatakiwa kama ngazi, ukipiga hatua moja inafuata nyingine, mnapishana mara kwa mara, yani mnashindana, ndio inaleta chachu ya ushindani.
mimi ngoja kwanza nijiulize tu swali. Mimi nataka niulize swali Ahmed.
Eh,
Nini?
Hivi unadhani baada ya contract hii kutangazwa hiyo ya tarehe 1 tutaelezwa kweli thamani yake?
Zima sana.
Kwa nini tusielezwe?
Kwa nini sielezwe?
Ha.
Kwa nini sio hivyo? Shida nini?
Panaweza pakawa na changamoto kidogo.
Changamoto.
Na changamoto inaweza ikawa kama contract yao ilikuwa ni kama contract yao ni ndogo
Changamoto inatoka wapi?
Hmm?
kuliko iliyotangazwa.
Eh.
Panaweza pakawa na
Lakini uzima sana.
Umesharudi kwenye ushindani
changamoto ya utengenezaji.
Uzima sana.
hapo sasa.
Hapo tarehe 1 sio mbali. Tarehe 1 Juma ngapi? Jumatatu.
Yes, inshallah.
Ndio.
Sawa. Tutaambiwa tusubiri kutoka Misri. Tunasubiri.
Hebu tulia bana, tuzungumze jambo moja kwanza.
Wasafi, Wasafi FM.
Yaani hawa wanachonichosha ni kitu kimoja. Wana matangazo mengi.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Kutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako, mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, penzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Mm, kumbe. Mm.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za saizi yako kutoka Tigo zinazoendana na mahitaji yako kwa bei rafiki. Piga *147*00#, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Arusha kujiunga.
Anapoteza mali Mzamiru Yassin Said, pasi imekuwa si sahihi. Faisal Salum Feitoto Abdallah ana option ya Faisal. Ameua Faisal Salum Feitoto, anapeleka pumzi ya moto kwa Bernard David Kakolanya, anaziba jicho kwamba che che che, hawaamini macho yao. Simba Sports Club, wimbo umegeuka dakika ya 26. Jimson Mwanuke aelewa atazame wapi, manake kuna magoli yanafungwa, lakini anafungwa magoli bora na anayefunga ni bora. Faisal Salum Toto anaachia bomu kali, bomu la kuangamiza. Hawaoni macho yao. Ben amekwenda lakini hakuna kufika. 1-0 James Samuel.
Bwana, sawa sawa, hii ni Kick Off ambayo inasimamiwa nzuri sana na Tigo. Endelea kufurahia bando bora kabisa la saizi yako, sababu unafahamu vyenye manufaa kwako na unajua kuwa chaguo bora la bando ni saizi yako kutoka Tigo pekee, kwa sababu saizi yako bado ipo Tigo pekee. Endelea kuongea, kuchat na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za saizi yako kutoka Tigo. Furahia kifurushi cha siku 7 ambacho mimi nakifurahia sana. Hiki bwana kinakupa dakika 130, SMS 300 kwa shilingi 1,000 tu, ama kifurushi cha shilingi 2,000 kinachokupa GB 1, dakika 90 na SMS 20 kwa siku 7. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli, chagua saizi yako au tembelea muuzaji wa Tigo Arusha kujiunga na vifurushi viendanavyo na mahitaji yako. Tigo live it.
Love it.
Live it.
Love it.
Ave.
Wenzetu.
Sawa, tuanzie kwa wananchi Yanga. Jana mkataba mnono ukihusika wa B12.
B kumi na behe.
B12.335.
Umeweka na point pia.
12.335. Kwa kimahesabu hapo sasa tutakuja, kuna mtaalamu wetu ndani wa mahesabu anaitwa Jojo, atakuja kutunyumbulia vizuri tatu tano
Pointi tatu tatu tano. Basi ukiround off hapa inakuwa kumi na mbili tu, mtaalamu, au sio?
ni bilioni 12.
Hizi point sasa mbwembwe, twende.
Sawa sawa, zimeongezeka chenchi chenchi ziko pale.
Kwa sababu 335 yani ukiline haiwezi kufika ile tano kamili. Kwa kama ifiki tano kamili baki pale, ikifika tano basi.
Itakuja nne huku.
12. Haya basi, tuachane na hayo. Jana wamesaini mkataba mpya na kampuni ya SportPesa, lakini Engineer Hersi Said alizungumza mengi sana katika mkataba huo, na kati ya yale ambayo ameyagusia ni mafanikio ya msimu uliopita ndio yamepelekea Young Africans kupata mkataba mnono wa aina hiyo kutoka kwa SportPesa. Rais Engineer Hersi Said.
Kwa hiyo tuanze na mafanikio, alafu tuje kwenye udhamini wenyewe.
Yes.
Nini hasa ambacho kimepelekea udhamini huu?
Haswa.
Na mafanikio nje ya uwanja, klabu ya Young Africans imeweza kufanya development kubwa sana katika maeneo mengi including transformation project ambayo tumekuwa tukiisimamia kama viongozi, lakini pia kushirikiana na wanachama wa klabu yetu. Na muktadha huo tumeweza kufanya uchaguzi ambao unaendana kabisa na matakwa ya kikatiba ambayo matakwa hayo yalitulazimu baada ya kupitisha katiba yetu tukalazimu kwenda kwenye uchaguzi kwa niaba ya klabu ya
Thank you for watching this video.
Young Africans, kwa niaba ya uongozi mzima kufuatana na kamati ya utendaji iliyokuwa hapa, tunachukua fursa hii kukushukuru sana, lakini kukuhakikishia ya kwamba klabu ya Young Africans itatekeleza yote yaliyokuwa kwenye mkataba huu. Sisi ni waumini wakubwa wa kutekeleza mkataba na vipengele vilivyomo kwenye mkataba, na kuhakikishia hilo tutalifanya kwa uhakika mkubwa sana, na kikubwa zaidi tutakwenda kufanya zaidi ya yale ambayo mnayategemea. Ni siku kubwa sana kwenye klabu yetu Young Africans, siku ambayo inakwenda kuandikwa kwenye historia ya klabu yetu, na historia hii inajengwa na mkataba ambao mmeshuhudia hapa tukiusaini mkataba huo wa udhamini mkuu kupitia kampuni ya SportPesa. Imeweka jitihada kubwa sana kuendeleza mpira wa nchi yetu kwa kudhamini vilabu vikubwa katika nchi hii. Klabu ya Young Africans inatoa shukrani za dhati kabisa kwa kuweza kufikia makubaliano. Haikuwa rahisi, kulikuwa kuna business dialogue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya upande wa SportPesa na upande wa klabu ya Young Africans na kuweza kuongeza thamani ya mkataba huu kutoka kiasi cha shilingi bilioni 5.2, 5.2 billion kwa duration ya 5 years na kuiongeza thamani hiyo kufika 12 billion kwa kipindi cha miaka 3. Wana mahesabu wataniambia ya kwamba hiyo ni zaidi ya asilimia 300 ya ongezeko kutoka 1 billion mpaka 4 billion. Na ongezeko hili halijaja bure, ndugu wanahabari na wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans. Kuna kazi kubwa imefanywa, na kazi hii imefanywa kwa ushirikiano mzuri wa viongozi ambao wametukabidhi sisi kijiti chini ya Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, lakini pia wadhamini mbalimbali ambao walikuwepo wakati huo katika kipindi cha miaka 5, kampuni kadhaa ambazo zimedhamini klabu hii kwa msaada mkubwa ambao wameufanya katika kuongeza thamani ya klabu yetu. Klabu hii inayo furaha ya kipekee kuonyesha kwamba inaweza kunegotiate mkataba na kuongeza zaidi ya mara tatu kile ambacho ilikuwa inakipata katika miaka 5 iliyopita. Zaidi ya hapo, wote tunafahamu jitihada hizo ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikizifanya kuongeza thamani kwenye klabu yake zimeweza pia kuonekana kwenye uwanja, matokeo ya uwanjani. Mwaka jana au naweza kusema msimu uliopita wa 2021-22, klabu ya Young Africans imeweza kutoa mataji matatu ambayo mataji hayo hauwezi kushinda mheshimiwa taji lolote katika hayo matatu kama utapoteza hata mchezo mmoja. Nikizungumzia kombe la Ngao ya Jamii, Young Africans iliweza kushinda dhidi ya wapinzani wetu klabu ya Simba, lakini tukacheza mechi 30 za ligi kuu mheshimiwa, bila kupoteza mchezo wowote na tukatoa ubingwa huo. Lakini pia mfumo wa FA Cup, Azam Federation, hauwezi kufika fainali kama utapoteza hata mchezo mmoja. Tunajua wote style ya FA ni knockout style, ukifungwa umepoteza. Maana yake ubingwa wa FA pia ulipatikana kwa Young Africans kuto kupoteza mchezo wowote, na sio tu kuto kupoteza, kuto hata kupata draw. Mafanikio haya ndani ya uwanja yameweza kuwa ni sehemu ya kuongeza thamani ya klabu yetu.
Bwana, sasa huyu ni Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans.
Yes.
Yes, akizungumza manufaa, lakini pia amezungumza sababu ambazo zimepelekea wao kwenda kusaini mkataba mnono kabisa wa udhamini katika klabu yao.
Hakika kabisa. Tusikie pia kutoka kwa mkurugenzi wa utawala na udhibiti wa SportPesa, Mheshimiwa Abasi Tarimba.
Abbas
Haikuwa rahisi, honestly, haikuwa rahisi kwa sababu ya mafanikio yaliyoyatengeneza. Wametengeneza mafanikio ambayo inataka uwe na msuli mkubwa sana kuweza kusema unaingia kudhamini Young Africans. Kwa hali hiyo mkataba wetu uliopita ulikuwa ni wa miaka 5 ambao kwa kipindi chote hicho Young Africans waliweza kupokea kutoka kwetu, atathibitisha Mr. President, wamepokea bilioni 5.2 kipindi chote cha miaka 5. Sasa ukiangalia Young Africans sasa hivi haina thamani hiyo, haina thamani hiyo, imejitengenezea thamani kubwa sana. Hivyo haikuwa rahisi kuweza kuongea kwa mkataba mpya, lakini nataka niwaambie, nikiwa Arusha tarehe 2 mwezi wa 7 tumekwenda kuchukua kombe la FA. Kuna watu bwana waliniuliza pale kwamba SportPesa vipi, mnakwenda kufanya nini na Young Africans? Kaambia utakuwa ni mkataba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa kwenda kutingisha. Sasa kila mtu alikuwa anausubiria unatingisha dunia namna gani. Mkataba wetu mpya unakwenda kuwa ni wa miaka 3 na ndio inakwenda kuwa main sponsor, na katika kipindi cha miaka 3 thamani ya mkataba wote itakuwa ni bilioni 12 milioni 33 milioni 50. Naomba nirudie, ni bilioni 12.033. Haujawahi kutokea. Na mkataba huu sasa kwa mwaka, maana yake watakwenda kupata bilioni 4 na ushei kwa mwaka, wakati kwa mwaka kwenye mkataba uliopita walikuwa wanapata bilioni 1 na kidogo. Sasa unaweza ukaona thamani ya Yanga, na tulivyosema unakwenda kuwa mkataba ambao utatingisha na kuipa thamani ya kweli Young Africans. Huu ndio wakati wake wa kuonyesha thamani halisi ya Young Africans. Na mkataba huu umeboreshwa sana. Huko nyuma akishinda Premier League alikuwa anapata milioni 100, sasa hivi inakwenda kuwa ni zaidi milioni 150. Hivyo kila kipengele cha
Ndani kabisa. Najua mnajua na tunajua mnajua, tunapigaje mnajua, tumeshikilia wapi mnajua, tunaburuzaje mnajua, tumeshikaje nchi.
Watakwenda kushinda hii kitu, watapata milioni 112. Hivyo kuna stages nyingi sana ambazo tunaamini Young Africans inakwenda kushinda. Wataanza na tarehe 13 mwezi wa 8, Mungu akituweka hai, kwenye ngao ya hisani pale anakwenda kufa mtu pale. Msifikiri kama nasema kwa ushabiki, na ningependa pia niwaambie wanayanga kwamba timu yao imewekwa vizuri sana this time around, inakwenda kuleta balaa katika ligi. Na wengine walikuwa wanawasema sana kuhusu international competitions, nako huko kutatokea balaa jingine. Hivyo kwa uongozi wa Engineer Hersi akisaidiana na wadhamini GSM ambao tumefurahi sana kuona kwamba tunafanya nao kazi, na kwa hili lazima nimpongeze na kumshukuru Bwana Ghalib kwa kujitoa kwake kufanya kazi na Young Africans kufikia hatua hii.
Bana, sasa hiyo ndio thamani ya mkataba ambao Young Africans wameingia na kile ambacho ni matarajio pia ya wadhamini.